Jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Pemba linamshikilia kijana Mohamed Musa kwa kosa la mwenye umri wa miaka 25 kwa kosa la kumlawiti mtoto wa miaka 4. Masanja Mabula anakuja na taarifa zaidi.
Akizungumza na Tifu TV ofisini kwake, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba ambaye pia ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai Isa Sulemani Juma amekiri kutokea kwa tukio hilo na kusema upelelezi ukikamilika, mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili.
Tulimkamata mtuhumiwa kule nyumbani kwake Uhondo Mtama, na mtuhumiwa mwenyewe anaitwa Musa Muhammad. Musa Muhammad ana umri wa miaka 25 kama tulivyotangulia kusema. Hivi ninavyozungumza tuko naye na swala la upelelezi linaendelea.
Nao baadhi ya wananchi wameitaka jamii kushirikiana ili kuweza kutokomeza matendo hayo, kwani yanaharibu heshima na sifa ya nchi.
Sababu hii hali ni ngumu, hali ni ngumu, ni ngumu zaidi, ni ya kutisha kabisa na ni hatari zaidi, kwa sababu kama mtu acha mtoto wake enda kutafuta riziki, akirudi huku nyumbani hujuma chungu nzima zilotendeka kama hizo. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha kwa kweli sana tu, na tuhuzunisha hasa.
Lakini pia kama wananchi ambao tunaitakia mema nchi yetu, heshima ya nchi yetu, uzalendo wa nchi yetu, basi hii inatuharibia heshima yetu, kwa sababu hili jambo haliishii hapa Unguja na Pemba, bali linaishia dunia nzima. Je, tutaonekana sisi Wazanzibari ni watu wa aina gani? Tumepoteza mwelekeo kiasi gani kila siku kufanya vitendo kama hivi?
Mkuu wa wilaya Wete Abedi Juma Ali akizungumza na Tifu TV ameitaka jamii kubadilika na kuacha rushwa muhali na wajitokeze kuwaripoti wahusika wa matukio hayo bila kujali itikadi ya mtu, dini wala sehemu anayotoka.
Tuache tofauti zetu, hata kama huyu mtu anaofanya katokea chama gani, bado huyu ni mtu mbaya. Na hata kama ni mtoto wa shoga yako, wa jamaa yako, mwanao, mtoto wa mjomba wako, lakini bado kenda kinyume na sheria.
Masanja Mabula, Tifu TV.